Kumekuwa na utata mzito huko mitandaoni kuhusiana na msanii wa Wasafi DVOICE kuonekana anavaa nguo za bosi wake Diamond Platnumz, na hii sio mara ya kwanza, imejitokeza mara kadhaa kwenye posti za picha mbalimbali huko Instagram. Ukipita kwenye kurasa ya msanii DVOICE utaona baadhi ya nguo ambazo page za umbea mbalimbali huko mitandaoni zimekuwa zikikompea, yani wamekuwa wakichukua picha ya Diamond Platnumz pamoja na picha ya DVOICE, then wanazikompea, wanazifananisha zile nguo ambazo Diamond Platnumz alishawahi kuzivaa, lakini pia na DVOICE anaonekana kama design kuzirudia. Huwa anachukua baadhi ya nguo lakini nyingine huwa ni full vile vile ambavyo Diamond alishawahi kuvaa na DVOICE naye huwa anapita nazo kama zilivyo. Sasa mashabiki mitandaoni wameibua mijadala mbalimbali kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Inaaminika ya kwamba WCB Wasafi ni miongoni mwa lebo zilizofanikiwa, lakini pia mafanikio yao ya kifedha hayaendani na kile ambacho DVOICE amekuwa akikifanya. Sasa sababu kubwa ni ipi katika haya ambayo yanaendelea? So DVOICE mwenyewe ameweza kufanya mahojiano na kufunguka mengi kuhusiana na hili ambalo sasa hivi limekuwa likitrendi sana huko mitandaoni. So kabla sijakwambia yale ambayo DVOICE ameweza kuyaongea na ameweka bayana kabisa kupitia kurasa za mitandao ya kijamii pamoja na wanahabari ambao wameweza kufanya naye mahojiano, hakikisha kwanza umejiunga nasi. Hii ni Tanza Live TV, sehemu pekee ambapo utapata update zote zinazoendelea na kutrendi huko mitandaoni. Cha kufanya wewe ni kuweza kujiunga nasi hapa kwa kubofya alama nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubofya alama mbili za kengele. Kwa kufanya hivyo, moja kwa moja utakuwa umekuwa na taarifa kila ambapo tunakuletea habari pamoja na update mpya kila siku. So hili limeweza kuwafanya mashabiki kuendelea kuzozana vilivyo, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba mjadala huu bado unaendelea huko mitandaoni. I hope umeweza kuona namna ambavyo watu wamekuwa wakifaya na kutupa maneno kwenda kwa Diamond Platnumz pamoja na baadhi ya wasanii wengine. Na of course ukitazama katika hili ni jambo ambalo limekuwa kama si sawa, lakini pia kwa upande mwingine sio mbaya. Na DVOICE mwenyewe kwa majibu yake kama vile ambavyo nilivyokuambia, ameweza kuzungumza nasi wanahabari na kusema ya kwamba yeye kuvaa nguo za bosi wake sio tatizo wala sio kosa, na bado ataendelea kuzivaa. Hivyo basi mashabiki watarajie kumwona DVOICE akipiga outfit kama za bosi wake Diamond Platnumz kama kawaida. Hajali watu wanasema nini ama mitandao inazungumza kipi. Yeye anachoangalia ni faida yake, anachokigaini ni kipi, na anafanya mambo kulingana na vile ambavyo mtazamo wake pamoja na management yake imeweza kumruhusu kufanya. Ikiwa tu anafanya jambo ambalo liko nje na kanuni pamoja na sheria za management, basi hapo ndipo ambapo DVOICE ataweza kuacha. Lakini madhari anafanya jambo ambalo management inafahamu na inaona, lakini hakuna vizuizi vyovyote, yeye hatojali kwa lolote. So baada ya haya maneno ya DVOICE, tumeona baadhi ya comment pia za mashabiki zikiendelea kumwattack DVOICE na kumwambia kwamba anazingua, si vizuri. Wengine wanakuambia kwamba ni bosi wake. Wapo wengine wanaoleta masahara na utani wa kusema kwamba pengine ndio dawa zenyewe hizo za waganga hapa na pale. So hayo yote tumeyazoea kuyasikia kila siku.